Alhamdulillahi rabbil alamin, ja'ala fi ta'atihi rahatan nufus wa ilajan lahu atharun malmus, wajaddada a'waman ba'da a'wamin wa sinina ba'da sinin, mujtami'ina ghayra mutafarriqin bihikmatihi albaligha lituhasabu an-nufus wa yujaddidu al-ayyam lituhasabu a'mal an-nas, wa khalaqa an-nasa li'ibadatihi لاستراحة النفوس ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين فهموا الله وتعلموا من رسول الله، أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الناس، Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu mimi mwenyewe katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya siku tukufu, siku ya Aljumaa, Sayyidul Ayyam. Wanasema hii siku ya Aljumaa ndio baba wa masiku yote katika wiki. Kwa hivyo inapofika siku ya Aljumaa inakuwa Waislamu wako katika sikukuu ndogo ya wiki kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali, kutembeleana na kukumbushana mambo ya uchamungu ili watu wakae sawa katika misingi ya kimungu. Ikiwa leo mwaka wa 1445 tokea hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko sawa kabisa na tarehe 12 Januari ya mwaka 2024 katika mwaka usiokuwa wa Kiislamu, hili pia linatupasa katika miaka hii ya kupokelea mishahara. Watukufu wa Islamu, tunapoisoma Quran ndani ya surati Luqman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maneno anayazungumza pale aliposema, walaqad ataina Luqmana alhikma anishkur lillah. Mwenyezi Mungu anatufundisha kitu katika aya hii, anasema waman yashkur fa innama yashkuru linafsi, akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamidi. Mwenyezi Mungu anasimama hapa, tuanze pale juu. Anasema Mwenyezi Mungu, walaqad ataina Luqmana alhikma, kwa hakika kabisa sisi tumempa Luqmani hikma. Kwa Kwa maana kulifanya jambo katika wakati wa sawa na jambo lililokuwa la sawa katika muda uliokuwa wa sawa na kwa watu waliokuwa wa sawa. Hiyo ndio hikma. Akasema hikma yenyewe iko sehemu gani? Anishkur lillah. Hikma ya kwanza ambayo atakuwa yuko sawa Luqmani, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyopewa. Akasema waman yashkur, na yeyote mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna ma yashkuru li nafsi, hakika yeye anaishukuru nafsi yake yeye mwenyewe, huyo aliyeshukuru. Akasema waman kafara, na yeyote mwenye kupinga, mwenye kukufuru akaacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha ghaniyun hamid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri, hahitaji ile kufuru ya mtu ambaye hakushukuru anaendelea kufanya mambo yake ya ajabu. Mwenyezi Mungu hana shida ya shukrani za design hiyo. Watukufu wa Islam, nini tunakusudia katika hutuba ya leo ya Ijumaa? Tunakusudia sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jambo bora kwetu ambalo litakuwa sawa ili twende sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kupenda kushukuru kwa jambo lolote utakalokutana nalo. Na shukurani haichagui, iwe umepewa jambo baya, sema alhamdulillah, nashukuru kwa Allah. Umepata jambo zuri, sema alhamdulillah. Lolote utakalolipata unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila jambo la kheri na la shari yote yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa watukufu wa Islam, yeyote miongoni mwetu atakayebahatika kupewa kipawa akagundua akafanya shukurani, akawa ana uradi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, akawa anawashukuru wanadamu wenzie kwa yale waliomtendea, huyu mtu atakuwa amepewa fungu kubwa la malipo kuliko angepewa dunia na vilivyomo duniani. Neno alhamdulillah, neno shukrani, hili neno mwanadamu anapodumu nalo anapata chembe chembe kubwa ya kuwa na imani thabiti ambayo inaendana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, leo ajabu Rahman, wanadamu tuliokuwa wengi hatupendi kushukuru, ima kwa kusahau, ima kwa maksudi kabisa. Wanadamu tumekuwa wachache wa shukrani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule akatwambia, wa qalilun min ibadi yashkuru, katika waja wangu wachache kabisa ni miongoni mwa waja wachache ambao wanaweza wakanishukuru kwa kile ambacho mimi ninawapatia kama Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ma huwa shukuru lughatan? Definition ya neno shukrani, neno alhamdulillah, neno shukrani, nashukuru. Hili neno shukrani, nini definition yake? Wanasema ashukuru huwa ibaratun, neno shukrani, neno asante, ibaratun ni kipengele cha maneno, ni kifungu cha maneno kifupi, anil ma'ruf, kwa ajili ya yale uliotendewa, yawe mema au ya aina yoyote, wewe unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema yukabilu ni'ma, pale mja anapopewa neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo anatakiwa aishukuru. Akasema sawaun, sawa kana bilisan, iwe ameshukuru kwa maneno au bilqalbi, au awe ameshukuru kwa moyo. Kushukuru kwa moyo ni kufanya kwa vitendo, na kushukuru kwa ulimi ni kutamka kwa neno. Sisi Waislamu tunatakiwa tujifunze sana kushukuru popote pale, hata majumbani mwetu, hawa wake zetu wanapotenga chakula tukala, tukimaliza, wewe mshukuru mkeo, mwambie mke wangu asante kwa chakula hili. Nalo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliweka katika miongoni mwa mambo mema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na yule aliyefanya kitendo kile. Sisi tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini nimekuja na hotuba hii? Jengo hili tunaloliona limesimama. Kwanza kabisa tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Kwa hili jambo ambalo wamekuja kuliweka katika eneo hili. Karne kwa dahari, nyakati kwa mida, ilipita muda mrefu sana, eneo hili hakukuwa na kitu kama hiki, ama kilikuwepo huko nyuma, lakini baadaye kikaondoka. Leo kimerejea tena. Hii ni kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchache wa maneno kusema alhamdulillah. Lakini wingi wa shukurani ni kudumu katika jengo hili, kufanya ibada kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha, na kudumu katika umoja, kufanya jengo hili kuwa ni taasisi ambayo itazalisha mioyo ya watu kuwa mizuri na kufanya mambo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe, hiyo ndo kazi yetu. Waman yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, yeyote mwenye kushukuru kwa hakika kabisa anaishukuru nafsi yake. Sisi wakazi wa Kibamba Chama tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiki kitu, kwa hili jengo lililokuwepo hapa, tunazishukuru kwanza nafsi zetu, lakini tunapata neema kubwa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kitu hiki na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale waliofanya jambo hili, Mwenyezi Mungu pia atasimama nao na kuwalinda katika kila shari. Watukufu wa Uislamu, mwanadamu wa kweli aliyekolea mafunzo ya Mtume Muhammad, kila jambo linapomkuta, ndio maana Mtume Muhammad yeye alikuwa na maneno anasema kwa kumshukuru Allah, alikuwa anasema alhamdulillah ala kulli hali wa a'udhu billahi min adhabin nar. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo lililonikuta siku ya leo, katika kila jambo lililopo katika maisha yangu, lakini pia najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anilinde na kila adhabu ya moto na kila shari ya duniani. Mpendwa ndugu yangu Muislamu, hakuna jambo bora kama kulifanyia kazi jengo ambalo tunalo sasa. Hakuna jambo bora kama mimi na wewe kulitazama kwa macho mawili. Hili jengo lililokuwepo hapa linahitaji uabudu wetu, kwa namna gani tutaingia msikitini, kwa namna gani tutafanya ibada, na namna ya kulitunza jengo hili ili kila siku liendelee kuwa jipya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatugea mengine zaidi. Mpendwa ndugu yangu Muislamu, nikualike sasa katika hotuba hii uwe tayari kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo atakalokutendea katika maisha yako ya kila siku, lakini kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea jengo la ibada katika eneo hili la Kibamba Chama, ili sote mimi na wewe tuwe tuna sehemu maalum ya kukutana Waislamu na kufanya ibada na kudumisha umoja wetu kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize hotuba ya kwanza kwa kusema, baada ya kukamilika kwa jengo hili tukaweza kuingia na kufanya ibada, kinachotakiwa kukifanya sasa ni wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, ni kushikamana na kamba, kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote kuwa wamoja bila ya kutafuta mifarakano. Msikiti ni taasisi, msikiti ni kiwanda, kiwanda ambacho kinatengeneza akhlaki za wanadamu. Ukimwona mwanadamu anaingia msikitini anakwenda kuanzisha vurumai, huyu hakuielewa maana halisi ya msikiti. Lakini ukimwona mwanadamu anaingia msikitini, Muislamu anakuja kufanya ibada kwa ajili ya Allah, anapata muda wa kukaa kutafakari mambo ya Mungu msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mambo mengi yaliyokuwa makubwa makubwa. Imamu Ali anasema atafakkuru saa khairun min ibadati sana, kukaa msikitini kutafakari jambo la Mungu kwa lisali moja tu, khairun min ibadati sana, wa ukaaji wake wa kujadili hilo jambo ni bora zaidi kwake kuliko ibada za sunna za mwaka mzima. Mpendwa ndugu yangu Muislamu, tulitumia jengo hili kwa mambo ya Mungu, tulitumia jambo hili kwa kuhamasishana kutengeneza mioyo yetu ikarejea kwa Mungu, sote tukawa moja na tukafanya ibada kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwenye maagizo ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mioyo ya shukurani tuweze kushukuru haya na mengine yatakayokuja. Allah atubarikie kwa haya. Ibadallah, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La in shakartum la azidanna lakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa bi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyur rahma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ghuril mayamin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, niusie tena nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kushikamana na hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tumesema sana katika hotuba ya awali mambo mawili. Tumesema jambo la kwanza, tuwe wenye kupenda wingi wa kushukuru, kwa maana chochote tunachokifanya na tunachopewa na Allah, hiyo ni neema imetoka kwake Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuishukuru. Lakini jambo la pili tukasema, katika majengo kama haya panahitajika sana mshikamano wa wale wahusika. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wamoja. Katika hutuba ya Mtume Muhammad ambayo ilikuwa ni Hijjatul Wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza aliwahusia waumini, aliwahusia Waislamu kuja katika ibadatullahi wahda, kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Aliwaweka pamoja, akawakataza mapigano, akawakataza mambo mengine ya ajabu ajabu, wakasimama wakawa moja. Mpaka leo sisi tumeukuta Uislamu. Hii ni neema kutoka kwa Allah. Kwa hiyo na sisi Waislamu wa Kibamba Masjidi fi sabilillah tunatakiwa tushikamane na hili la umoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee dua zetu. Katika hutuba ya pili nimalize kwa kusema katika moja ya sehemu ya shukurani, kwanza kabisa tuushukuru uongozi wa Masjidi fi sabilillah Kibamba kwa mioyo yao mikunjufu kabisa na kwa jitihada kubwa waliofanya ya kutembea kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, kuhakikisha kwamba eneo la Kibamba chama, eneo la Kibamba CCM linakuwa na kitu kama hiki ambacho Waislamu wa eneo wanafanya ibada bila ya bughudha yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala audumishe uongozi huu, tena uwe ni uongozi madhubuti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa mioyo yao. Katika sehemu ya pili ya shukurani ya khutba ya Ijumaa inachukua fursa kuwashukuru waumini wote wa eneo hili la Kibamba na maeneo jirani pia kwa ujumla kwa mioyo yao thabiti ya uthubutu wao waliofanya katika kuchanga na kufanya kila walichoweza ili kuhakikisha linapatikana eneo ambalo litafanywa ibada kwa Waislamu wakiwa huru bila ya ghasia yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe umoja wa waumini wa Masjidi fi Sabilillah, wawe ni miongoni mwa waumini ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakutanisha peponi. Na wale wadau mbalimbali waliotoa michango yao na kadhalika ili kuhakikisha eneo linapatikana ili jengo la Allah lisimame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee sadaka zao na awalipe yaliyokuwa ya sawa. Sababu Mwenyezi Mungu anasema waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulubi, yeyote mwenye kuyatukuza matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hii misikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu mtu anakuwa ameikaribia ile daraja ya kuwa mcha Mungu.
Shukurani za tatu za dhati kabisa nizipeleke kwa wadau mbalimbali, Waislamu na wasio kwa Waislamu, ambao walitusaidia mawazo, fikra na michango yao mbalimbali ili kupatikana eneo hili na kuweza kuweka kitu kama hiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala nao pia awape fungu lao katika malipo, awalipe katika yale yaliyokuwa ya sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mioyo hiyo. Lakini shukurani za nne moja kwa moja nizipeleke kwa ndugu zetu wa media, watu wa Star TV, ambao hawa wamekuwa bega kwa bega nasi toka kuanza kwa harakati za msikiti wetu na kuturushia matangazo haya katika vyombo vyao ili kuweza kuonekana kwamba sehemu ya Kibamba ipo eneo, lakini watu wanahitaji sehemu ya kuswalia. Hawa walitoa ushirikiano wa kutunadi na kututangaza katika hali nzuri kabisa kwa nia thabiti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapokea matangazo yao. Leo hii tumekaa katika jengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitunuku liwepo katika maeneo haya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri ndugu zetu wa Star TV. Chombo hiki kiendelee kuwepo nasi moja kwa moja katika kila jambo tutakapokuiteni, basi msituache, tuendelee kulitangaza ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kusimama sawa sawa. Nimalize hotuba kwa shukurani za dhati za mwisho kabisa. Nimshukuru mkurugenzi wa taasisi hii ya Human Relief Foundation, Mheshimiwa ndugu yetu sana Mustafa Alwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde, amuondolee na kila shari, azidi kutuwekea ili tulompelekea na lingine tena pia kwa uwezo wake aweze kuja kulifanya kwa kadri atakavyomjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye hili na mengine zaidi katika msikiti wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde kiongozi wetu huyo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akailinde na aipokee taasisi hii, aendelee kuidumisha, si sisi tu na kwa wengine pia, pale itakapoonekana kuna haja na wao kupewa kitu kama hiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala aipeleke taasisi hii ikafanye mambo haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimame imara kwa ndugu yetu huyu pamoja na taasisi yake na wale wanaomsaidia katika kazi hizi wakiwa na moyo na mioyo thabiti ambayo ndani yake ina chembechembe za uchamungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe yaliyokuwa ya kheri. Nimalize kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote kwa pamoja, kwa kila mmoja kwa nafasi yake, mmoja mmoja na wengine, Allah atulipe yaliyokuwa ya kheri, na sisi sote tutakaokuja kufanya ibada katika msikiti huu, Mwenyezi Mungu apokee swala zetu na apokee swala za Waislamu wenzetu popote pale walipo duniani. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم عليه وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين الكرام، منهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة البررة الذين هم تمام العشرة، وعن بايع نبيك تحت شجرة، وعن زهراء البتول فاطمة بنت رسول الله، وعن السيدين الكريمين من الرجس والأدناس حمزة والعباس، وعن أصحاب نبيك وأهل بيته أجمعين، وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الدنيا وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوا من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.